Baada ya klabu ya Yanga kuweka bango la ushindi wa bao 5-1 dhidi ya watani wao Simba, na sasa wamerudia tena kile kile ambapo wametengeneza tena bango la ushindi wa bao 7-2. Kupitia ukurasa wa Instagram wa meneja wa habari na mawasiliano wa Yanga Ally Kamwe ameshare bango hilo ambalo limewekwa maeneo ya Faya jijini Dar es Salaam. Ikumbukwe kuwa matokeo hayo ni mechi mbili kati ya Simba na Yanga, ambapo mchezo wa kwanza ulichezwa Novemba 5 mwaka 2023, ambapo Yanga waliondoka na ushindi wa mabao 5-1. Mchezo wa pili ulichezwa Aprili 20, 2024, mechi hiyo ikaweza kutamatika kwa mabao 2-1. Tukirejea kwenye bango ambalo lilitengenezwa katika ushindi wa kwanza ambapo Simba alikuwa mwenyeji katika mchezo huo, ambapo Simba iliibuka na bao moja kupitia kwa Kibu Dennis Prosper Kibu D mnamo dakika ya 9 ya mchezo, huku Dar es Salaam Young Africans iliyoibuka na mabao 5 iliweza kupata bao kupitia kwa Kennedy Musonda Mzambia huyu mnamo dakika ya 3 ya mchezo, Max Nzengeli Mpia kupitia dakika ya 67 pamoja na dakika ya 77. Aziz Ki Stefano mwamba kutoka Ouagadougou aliweza kupatia bao Yanga kupitia dakika ya 73 ya mchezo. Pacome Zouzoua Profesa kupitia mkwaju wa penalty mnamo dakika ya 87. Sasa kwenye bango ambalo limewekwa hii leo ambalo linasomeka kwamba full time 7-2 Young Africans wamepata bao kupitia dakika ya 3 kupitia kwa Kennedy Musonda, Max Nzengeli dakika ya 64 na dakika ya 77, Aziz Ki Stefano dakika ya 73, Pacome dakika ya 87 kupitia mkwaju wa penalty, Aziz Ki pia dakika ya 20 kupitia mkwaju wa penalty pamoja na Joseph Gede mnamo dakika ya 38. Kwa upande wa Simba wakaandika bwana Prosper dakika ya 9, huyu ni Kibu D ambapo alifunga katika mchezo wa kwanza, na mchezo wa pili bao ambalo lilifungwa na Fred Michael, wao wakaandika kwamba vunja bei kupitia dakika ya 74 ya mchezo. Ally Kamwe amedondosha comment hiyo akasema kwamba hakuna matata, akasema o matata, akaweka emoji fulani hivi ya kicheko pamoja na ya kushangaa. Ni nini maoni yako juu ya hichi ambacho Young Africans wanakionesha wakiwatambia bana wapinzani wao kutoka pale Msimbazi Bunju ambapo wanafanyia mazoezi katika uwanja huo? Hii ni furaha tu ambayo wanaionyesha Young Africans. Niambie hapo chini kwenye comment ni upi mtazamo wako juu ya ile paswala. Mimi naitwa MD6 Mtakatifu, hii ni VOT Sport. Tunapewa mashavu na Mama Sabrina Fashion ambaye anapatikana Rock City Mwanza. Fika pale uweze kujipatia maduvet, neti, kapeti, maforonya, mazuria ili uweze kuishi safi kabisa kupitia nyumba yako. VOT Media, ama hakika tumechangamka.
Mambo, karibuni dukani kwa Mama Sabrina Fashion.
Sebana, karibu sana kwa Mama Sabrina Fashion.
Vitu vinavyouzwa ni pamoja na bathrobes. Tuna bathrobes za aina tofauti tofauti.
Kuna mapazia, kuna mashuka, kuna mablanketi.
Lakini pia kuna taulo, kuna mashuka, kuna neti.
Mpate rugs za aina tofauti, size tofauti pamoja na mito ya makochi na foronya zake. Kuna vikapu kwa ajili ya maua pia vinapatikana.
Slippers za ndani, siku hizi baridi.
Kwa ajili ya chumba chako, halikadhalika sebule ambayo wewe unataka ipendeze.
So karibuni sana, anapatikana jijini Mwanza.
Karibu kwa Mama Sabrina Fashion, karibu mtaa wa Kaluta, karibu Mwanza, ujipatie kile ambacho roho itapenda.
Karibuni sana.
Mawasiliano zaidi wapigie kupitia simu nambari 0754749725 au 0754697345. Kujipenda ni rahisi wajumbe.